Tabia yangu fresh mpaka sasa hivi nishachukua fomu na nimeshajaza fresh na nakaribia kurudisha. Kwa hiyo mategemeo yangu mambo yatakuwa safi tu. Nimejipanga tofauti na mwaka 2015. Chama cha CUF. Chama changu cha CUF. Upande wa jimbo bwana, mabosi zangu pale wameomba kwamba nigombanie jimbo la Ilala. Kampeni tunajua kawaida tu, nimejipanga fresh, ni mziki nini, nasema kwa mziki, kampeni ni mziki. Naona bwana, unaita watu na nini, wanakuja kusikiliza wanasema nini. Naona bwana, kwa hiyo nimejipanga fresh fresh. Nilikuwa nataka niende tena kule kule nani nyumbani Marumbo, nani Mango huko Tanga, jimbo la Kisarawe. Nilipopambania kipindi kile mwaka 2019. Sasa wakanishauri kwa sababu ni hapa Ilala ni nyumbani nyumbani hapa, inabidi nigombanie Ilala. Kipaumbele changu kuangalia shida za wananchi hapa, kama vile kuna ndio Ilala kuna zile barabara za mitaa zina lami, hali kadhalika maji na problem kidogo, maji hayatoki kwa wakati, unaona bwana. Hali kadhalika ingewezekana kuongeza hata hospitali, watu wengi wanakimbilia hospitali za Ilala nani pale Amana, naona bwana, hospitali za watu binafsi private. Kwa hiyo mimi ningeweza kutengeneza kazi ya hospitali kila kata, unajua bwana. Kingine hali kadhalika hata huduma ya afya vile vile. Huduma ya afya ndio hospitali, shule, hali kadhalika watoto wafike form 6, sio wanaishia tu form 4 kama darasa la saba, hapana, mbili wafike form 6 elimu. Sasa ni kipaa changu mbele zaidi namna hiyo. Hali kadhalika na usafi katika wilaya ya Ilala.
Sawa, mwaka 2015 baada ya uchaguzi kuisha, umesema ulifilisika kutokana na kwenye kampeni zile. Kwa mwaka huu umejipangaje, au kuna mdhamini wako ambaye atasaidia kufanya hizi kampeni?
Kuna wadhamini kama watatu hivi ambao tayari washajitokeza mpaka nifanyia kampeni yangu fresh, tofauti na vile ndio maana nikamwambia sasa hivi niko mzuri mzuri, nishapata wadhamini, kwa hiyo nasubiria tu kufanya kampeni zangu. Hapana, sio kweli, kwa sababu kipindi kile sawa, nilikuwa mimi kama mimi nimetumia maisha yangu mwenyewe, nimefilisi ofisi zangu na nikauza gari kama mbili, nikaweka mambo yangu sawa. Lakini mwaka huu nishakwambia kwamba tayari nina mfadhili, kwa hiyo siwezi nikauza gari wala nikauza nyumba hata kidogo, haiwezekani, kwa sababu tayari watu wako nyuma yangu. Fursa nachokwenda kwa upande wangu mimi sio maarufu nilio nao, unachokwenda kule, yaani mimi kama mimi kwa ajili kusaidia wananchi wangu zile changamoto ambazo zipo ndani ya wilaya, unaona bwana, lakini sio kama naenda kwa ajili ya umaarufu, hapana. Na mimi sijashawishiwa na mtu yeyote, kwa imani yangu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe nimeona nigombee ubunge katika wilaya ya Ilala ili niweze kusaidia watu zangu wa Ilala, mambo yaende sawa. Naweza kuambia kwamba siasa kule mama, sababu mimi tayari hii ni mara yangu ya pili sasa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho kutia katika nafasi ya bunge. Kwa hiyo nawaambia kabisa siasa kule mama, wajikaze, wagangamane, naona waende huko na huko, angalie maisha yanaenda vipi, lakini kinyume cha hapo waangalie sana maisha ya siasa bwana, ni hatari sana, hatari kweli kweli. Fomu nimechukua tangu tarehe 28 mwezi wa sita hivi. Kurudisha nategemea Jumatatu. Haya,